Yes, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo wa habari za burudani zaidi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani wewe kama ni mdau na mwanafamilia wa Hatua TV wa kudumu ambaye tupo na muda mrefu hapa, tayari ulikuwa umesha subscribe kwenye YouTube channel yetu. Kama bado, nafasi bado ipo, unaweza ukafanya hivyo ili tuende sambamba kabisa. Leo miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vikisubiriwa kwa hamu sana, watu wengi walikuwa wanasubiri kwa hamu mno, ni ile tarehe ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Moja kati ya vitu ambavyo kila mmoja alikuwa anasubiri, je, Konde Gang watasema nini? Konde Gang wana taarifa gani? Ama Konde Gang watakuwa na ishu gani tarehe 10? Na kitu kikubwa ambacho kilikuwa kinaleta kiu kubwa sana ya wadau wengi wa muziki ni kujua ni nani anaondoka, nani anaingia, makao makuu yatakuwa wapi, kwa sababu ni moja kati ya ahadi ambazo Harmonize alizitamka wazi, na hii ilikuja kuthibitishwa zaidi kwamba huenda kweli wanahama walipokuwa wanafanyia zamani, mara baada ya kuonekana mtandaoni kuna dalali anauza jengo ambalo Konde Gang walikuwa wanalitumia. Sasa leo kupitia CEO wa Konde Music Worldwide Harmonize, lakini pia kupitia bosi wa Konde Gang Jembe ni Jembe, ameweka wazi juu ya kile ambacho mashabiki kwa namna moja ama nyingine walikuwa wakisubiri kwa hamu sana. Nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo wengi walikuwa wanajiuliza ni nani ataondoka. Imekuwa confirmed, Cheed na Killy, wale vijana waliolelewa na kutambulishwa kwenye game na Ali Salehe Kiba, ndio ambao wanaondoka. Na wameondoka kwa sababu gani? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Muwe na wengi wameshajua kwamba kweli Cheed na Killy ndio wanaondoka Konde Gang. Lakini swala la kujiuliza, je, ni sababu gani ambayo imewafanya waondoke ama ni kitu gani kinachofanya waondoke Konde Gang? Hiyo ilikuwa bado gizani na ilikuwa ni kizungumkuti. Sasa kwa kuwa Hatua TV tuko hapa na wewe, tutakujuza, tutakufahamisha na kukuelewesha ni nini chanzo, nini sababu ya vijana hao kuondoka Konde Gang. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Kama nilivyokujulisha, usisahau kusubscribe. Sasa kabla sijakujuza moja kwa moja chanzo na sababu kubwa iliyowafanya Konde Gang waachane ama wamalizane na Killy pamoja na Cheed, ni kusomee kwanza taarifa ambayo ilitolewa, maana watu wasije wakasema oh, tunabunibuni mambo yanaenda kichwa kichwa. Jembe ni Jembe, bosi wa Konde Gang, kupitia ukurasa wake wa Instagram mida kama ya saa 8 saa 9 mchana aliweka taarifa hii. Of course ilikuwa mida saa 9 mchana, aliweka kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa Konde Music Worldwide unachukua fursa hii kuutaarifu umma leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022 tumefikia makubaliano na wasanii tajwa hapa chini ya kusitisha mkataba kutokana na sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Msanii wa kwanza ni Ali Killy Omari aka Killy, na namba 2 ni Rashid Daud Mganga aka Cheed. Anasema kwa hiyo wasanii hawa watakuwa wasanii huru na kuweza kufanya kazi na kuingia mkataba na kundi ama mtu yeyote yule na kuendeleza kazi zao, kwani tunaamini ni vijana wasanii wenye uwezo mkubwa wa kufanikiwa katika safari ya muziki. Aidha, Konde Gang Music Worldwide haitahusika na jambo lolote litakalohusisha wasanii hawa kuanzia tarehe tajwa hapo juu, kwa maana ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2022. Anasema tunapenda kuwashukuru Killy na Cheed kwa ushirikiano wao katika kipindi chote cha kuwa pamoja na tunatakia mafanikio mema katika kazi zao hapo baadaye. Imetolewa na Konde Music Worldwide Harmonize Management, lakini pia ikawekwa wazi kwamba ni kwa nini na imekuwaje taarifa imetolewa hivyo. Of course ni moja kati ya updates, ni moja kati ya taarifa ambayo imekuwa kubwa sana leo na imegusa vichwa vingi sana vya habari, huku kila mmoja akiwa na tafsiri yake Kila mmoja akizungumza neno lake na kila mmoja akiwa na namna ambavyo anafahamu inaweza ikawa. Of course ni miongoni mwa vitu ambavyo hakuna mtu yeyote ambaye alitarajia kama vijana wataondoka, na hakuna ambaye alikuwa na nguvu ya kueleza kwamba ni kitu gani ambacho kimesababisha watu hawa wanaondoka. Lakini kilichokuja kuleta hofu na maswali mengi sana ni taarifa ya ambayo imetolewa kwamba ni sababu zilizo nje ya uwezo wa Konde Gang. Watu wengi wanajiuliza, je, ni sababu gani hizo? Kitu gani kimesababisha? Au wengine wakisambaza kwamba umaskini umechangia, hali ngumu imechangia, kwa sababu Konde Gang kwa sasa wanapitia kipindi kigumu. Wengine wanasema Konde Gang kwa sasa hakuna namna ambavyo wanaweza kujikwamua kwa sababu tayari pesa imekuwa adimu, hali imekuwa tight. Issue ambayo kwa namna moja ama nyingine watu wengi sana wanajiuliza na kuumiza kichwa ni nini kilichosababishwa. Sasa leo nimeahidi kukujulisha moja kati ya vitu ambavyo wengi wanavijadili katika mitandao ya kijamii mara baada ya taarifa hii. Kubwa ni hii taarifa inavyosema kwa sababu mbalimbali zilizo nje ya uwezo wetu. Wengine wanawalaumu kwamba kwa nini wanaondoka wote wawili. Kule kwa Alikiba pia waliondoka wote wawili. Wengine wanasema kuna matatizo katika wasanii, wanapenda kuvutana vutana na kwenda pamoja kila mara. Lakini wengine wanasema ni namna ambavyo Harmonize na management nzima ya Konde Gang wameamua kupunguza majukumu kutokana na kile ambacho wengine wanasema tayari ugumu wa kuendesha hiyo management imekuwa ni ngumu zaidi. Lakini wengine wanasema sababu ambayo Harmonize imemfanya kupunguza wasanii ni hali ya kiuchumi kwa sasa, lakini pia mahitaji ya wasanii yamekuwa mengi, huku pia akiamini kwamba wana uwezo wa kusimama wenyewe, kwa sababu wengine wanamlaumu Harmonize kwa kutoonyesha ushirikiano kwa wasanii wake, kwamba saizi hata promo za baadhi ya wasanii zimekuwa si kubwa kama ilivyokuwa awali. Miongoni mwa watu wengine ambao wanatajwa kwa kasi kubwa sana na kuzungumziwa wazi wazi namna ambavyo hawapewi sapoti kubwa ni pale mara baada ya kuachiwa kwa album ya Ibra, The King of New School. Pia wanasema ile nguvu ya kupush album haikuwa kubwa kama wengi walivyoitarajia. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wengi viliwawazisha na kuamini kwamba huenda kuna ugumu katika mfumo wa maisha katika ile recording label. Miongoni mwa vitu ambavyo katika muziki tunavyofahamu kuna kupanda na kushuka, lakini katika uchumi pia mambo haya ni vivyo hivyo. Hivyo mpaka sasa bado sababu ya moja kwa moja haijajulikana, lakini wengine wanalaumu kwamba tuliahidiwa kutakuwa na bonge moja la tukio, kutakuwa na show kubwa, lakini pia kutakuwa na utambulisho wa msanii mwingine tarehe hiyo hiyo, tarehe 10, lakini hakuna chochote kilichofanyika mpaka sasa. Watu wanasubiri, lakini hakuna jina lililotajwa la msanii mwingine. Maybe ni kweli wameamua kuweka wazi kwamba tayari ni vigumu ku sign msanii mwingine wakati wanaachana na wengine, jambo ambalo limekuja kuwaaminisha watu wengine kuwa huenda kukawa na ugumu zaidi wa management, namna ambavyo inaendesha na kukuza vipaji vya wasanii wengine. Hii ni Hatua TV, with you everywhere.